Yeah, nafahamu kwamba wewe ni IT wa mambo ya mtandao, unashughulika na masuala haya hapa au vipi? Sasa nataka tuzungumzie kushuka kwa viewers wa Harmonize. Hii imekaaje mzee wangu?
Mwanangu, ni masuala ya kawaida sana yale. Yaani iko hivi, yani pale ninavyoingia mimi nachungulia ngoma alafu inakuwa sijaangalia mazima, inaweza ikahesabika direct kwamba nimeangalia, lakini kwa baadaye inaanza kujisearch na kapoa kwamba wale tuliangalia nusu nusu ndo inajazwa alafu inakamilika kwamba mtu mmoja kaangalia. Kwa hiyo lazima washuke na kupanda mpaka mambo yakae poa.
Hivi kuna ukweli juu ya kushushwa kwa viewers wa Harmonize, yani kwamba kuna mtu anachezea akaunti yake?
Sio kweli, maana kila mtu ana password za akaunti yake, haziingiliani hizo mambo. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue ni lawama ambazo yani ni maneno ya mkosaji, kwa sababu nahisi pia Harmonize anaujua mziki vizuri, kwa hiyo anajua yale ni mambo ya kimtandao, ni mambo anajiseti tu, mwisho wa siku yani wale waliobaki ndo wa kwake halisia, wale wengine ilikuwa ni yani walikuwa ni hewa wale. Yes.
Harmonize aliweza kuipromote ngoma yake kabla hata haijatoka. Watu walitarajia kwa ujio wake wa ngoma atakapokuja itakuwa ni kali na viewers watakuwa wengi. We kwako, kwa kushuka kwa viewers na kwa matarajio ambayo nayo pia ulikuwa nayo mpaka sasa ngoma ilivyo, umeionaje na unahisi labda ni kitu gani ambacho Harmonize amekikosea?
Hajakosea chochote, yani ile ni sawa kwa akaunti ya Harmonize, kwa sababu tokea anavyomjua Harmonize ngoma yake haijai kwenye siku moja, yani ile masaa 24 haijawahi kufikisha 1 million. Ngoma yake yote alishaitoa, labda kwa ngwaro aliitoa na Mondi, lakini yeye kama yeye, kwa hiyo akaunti yake huwa mimi naijua iko slow. Kwa hiyo mimi naona ni sawa kabisa, ila ulivyoona walivyokimbia kwa ile ghafla, sijui mara 400,000 chapu, 300,000, 500,000, 600,000, ilikuwa ni kwa sababu ya tension aliyowapa watu. Kwa hiyo watu wote walikuwa macho, na wale wote ni Watanzania, hamna mtu wa nje pale bro. Yes.
Wewe kama IT kwa mara ya kwanza unasema kwamba akaunti ya Harmonize vile ndivyo ilivyo, lakini mpaka sasa ngoma ina siku moja na haijafikisha viewers milioni 1. Wewe kama IT unaweza ukaipa siku ngapi mpaka ngoma kufikisha viewers milioni 1?
Leo leo usiku itafikisha kawaida tu, au hata kesho, lakini na imani sana leo leo itafikisha tu, kwa sababu huwa kwa siku moja na au siku mbili lazima agonge milioni, sio dhaifu kivile, ila kwa masaa mimi najua ilikuwa ngumu sana. Yeah bro.
Kwa mfano wewe ndio ungekuwa labda unazoshikilia akaunti za Harmonize na sakata kama ile hapa ndio limetokea kama hivi, ungekuwa kuna wakati gani? Kwa sababu kila mtu angekuwa macho anaangalia kwako kwamba wewe ndio umeshikilia akaunti za Harmonize, YouTube, Insta na kila kitu, ndio imetokea sakata kama ile hapa, ungefanyaje yani?
Mimi ningekuwa huru tu, kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu na anajua masuala ya mtandao, mfano simu yangu hii ina password nimeandika Chuga, hamna mtu anajua mimi naitwa Chuga, ataingiaje kwenye simu yangu? Ni ngumu sana bro. Kwa hiyo ina maana mimi nitakuwa comfortable kabisa kwamba mambo ni ya kawaida tu yale. Kwa hiyo ni viewers wanajiseti, mwisho wa siku kinachotokea ndo kile cha kwetu, kinachopatikana ndo cha kwetu yani. Yeah bro.
Kushuka na kupanda kwa viewers hii huwa inakaje? Maana kuna ule uwezekano labda viewers watu wanaangalia kwa wingi alafu wakitoka ndo yani inakaaje? Maana sijaelewi hiyo mzee wangu.
Iko hivi. Naingia mfano kama mimi ni shabiki labda wa timu Mondi, naingia chapu naangalia, je, Makonde mpaka sasa hivi kashafikisha wangapi? Alafu sijaangalia mazima, nimechungulia tu. Kule inahesabika mazima kwamba nimeangalia, afu baadaye inakuja inajiload kwamba mimi nimetia hewa kule. Hamna nilichokifanya. Yeah bro.
Tuachane na masuala ya IT kidogo, maana IT mwenyewe unaonekana kama msanii, kwa sababu nikikuangalia muonekano wako kuanzia juu mpaka chini, mwanzoni kabisa nikajua ni msanii. Vipi wewe haufanyi muziki mzee wangu?
Mimi sifanyi muziki, lakini yani mimi ni kama meneja na wasanii kama wanne hapa mjini wanaishi kwa ajili yangu. Yeah man.
Wewe ni kama meneja una wasanii wanne hapa mjini. Ni wasanii gani ambao unawasimamia wewe mzee wangu?
Siwezi kuwataja kwa sababu pia wameshanificha, afu ni makaratasi hayo bro, yameshasainiwa, kwa hiyo sio fresh, sio fresh.
Kwani hao wasanii wenyewe ni ya underground au wasanii wakubwa ambao wana majina hapa mjini?
Hapana, na wasanii wawili wa hip hop na ni wakubwa wenye majina, na wasanii wawili wanaimba.
Okay, una wasanii kama hao vipi? Tukirudi kwenye game sasa. Mziki wa bongo kwa sasa unaonekana unashindana sana kwenye upande wa viewers na nini na nini na kila kitu. Sawa au vipi? Wewe unaonaje huu kwamba mtu akitoa tu ngoma anakimbia YouTube amefikisha viewers ngapi? Hiyo inakaaje kwa upande wako mzee wangu?
Mimi navyojua muziki mzuri bana, huko hivi. Unaweza ukatoa ngoma hata isipige ma viewers mangapi, lakini kama ni ngoma kali hata mtaani tu madubwanga tunayasikia huko. Yeah bro.
Unaamini kwenye kiki mzee wangu?
Siamini katika kiki, lakini sometime naamini. Kwa hiyo inakuwa siamini, lakini sometime naamini. Kwa sababu Makonde alipiga kiki, alafu mwisho wa siku tumesubiria ngoma kwa hamu. Kwa hiyo ina maana asingepiga kiki ingekuwa kawaida. Kwa hiyo sometime ina faida, sometime haina faida.
Sometimes na faida, sometimes haina faida, si ndio? Kwa hiyo wewe unaona labda msanii akitanguliza kiki kabla ya mziki, afu mziki ndio kaja ukatoka, hiyo kwake inakuwa imempush kwa namna moja ama nyingine, si ndio?
Inategemeana sasa msanii ameanzaje mziki. Kama ni mtu wa kiki inabidi afanye kiki mpaka afe, kwa sababu akiacha kiki tunaona kama amepotea kwenye ramani. Na kama msanii hakuwa ni mtu wa kiki inabidi aendelee kuwa mtu huyu, yani aendelee kusimama kwenye msimamo wake. Lakini ikiwa hivyo yani inakuwa sio sawa yani. Kama ni wa kiki wa kiki, kama sio wa kiki abaki kwa sio mtu wa drama hivyo yani.
Okay. Kwa sasa msanii kama msanii mpaka asimame, nyuma waga kunasema kuna watu machawa. Hivyo unaamini kwamba msanii bila chawa, yani lazima msanii awe na chawa?
Kwenye chawa pia inawapa support sana wasanii, kwa sababu kuna kitu ambacho ukimuuliza msanii hawezi kujibu, lakini chawa anajibu tu fresh, alafu hawezi muathiri.
Kwani chawa ni mtu gani mpaka awe karibu na msanii? Yani mpaka mtu akiwa karibu na msanii tu chawa. Yani chawa mtu gani? Yani unajua mpaka leo sijaelewa definition ya chawa. Unaweza kanielezea mzee wangu?
Chawa ni mtu ambaye hana hela, anategemea mdomo kuishi. Yeah.
Kwa mfano wewe kuna game mpaka sasa hivi unamhisi nani anaweza kawa chawa?
Kuna machawa bana, chawa kama Baba Levo, Dr. Kumbuka namkubali sana, Mwijaku, Juma Lokole, Karima Story ni machawa wazuri sana.
Kwa kutokana na kutokuwa na hela kwao umewapelekea wenyewe kuwa machawa.
Yeah man.
Na uchawa huo wewe kwa jicho lako unaona uchawa kabisa unaolipa huo?
Unawalipa maana mimi hamna chawa mbona namuona ambaye ana gari. Wote wana magari yao. Kasoro hichi baba tu. Ni kichawa kile. Yeah.
Kwamba kile ni kichawa.
Yeah, kile ni kichawa. Kuna chawa na kichawa.
Kuna chawa na kichawa.
Yeah, kuna chawa na kichawa. Hichi baba ni kichawa.
Sasa kichawa ndio inakuwaje hiyo mzee?
Yaani hapangilii uchawa wake. Anakuwa anaongea bla bla tu. Kwa hiyo mwisho wa siku watu tunashindwa kumsikiliza. Kuna chawa akiongea kitu tunachukulia kabisa direct kaongea ukweli. Kumbe kaongea uongo ambao unafanana na ukweli.
Wewe kama meneja, wewe kama IT, usiniambie na kwamba una chawa wako mzee wangu.
Yaani mimi na machawa kibao yani. Yaani sio mmoja, machawa tena machawa proma. Kama simu yangu bro. Unaona ndio machawa yangu yani.
Na wanawalisha fresh mjini wanaishi.
Sasa kama meneja namiliki simu hii unajua shilingi ngapi? Sasa wasanii wangu watashindaje kula?
Yes, wewe kama manager umesema ni manager wa wasanii wanne, sawa. Sasa wasanii wengi kwa sasa wanaonekana wanatoa album, wanakuja na EP, wanafanya mziki unaenda poa na watu wanazidi kusikiliza, si ndio? Wewe kama manager wasanii wako utaratibu wa kufanya album ukoje?
Itafika wakati, kila kitu kina wakati wake. Ikifika wakati alafu naona kama wakifanya album itanilipa mjini, basi nitafanya. Hamna kitu mfanya biashara hapendi hasara bro. Ni kama vile ukimiliki demu moja mjini sio poa. Mfanya biashara hapendi hasara. Natakiwa kama unamiliki mademu miliki 9, mmoja akipotea ubaki 8. Kwa hiyo ndivyo nami nilivyo. Msanii wangu akifika kiwango cha kutoa album, naona kabisa hapa akitoa album nitapata mafanikio, basi tunaenda mjini bro.
Kwa utafiti wako wewe kama manager na wewe kama IT, unahisi album za Bongo zinalipa?
Ya zinalipa zikipata promotion iliyokamilika, iliyoshiba, iliyonona. Ya.
Promotion iliyoshiba iliyonona, hiyo ndio inakaaje kwa yani kwa upande wako kama manager sasa?
Yaani nisiogope kutoa hela. Unajua redioni sio kama zinapigwa ngoma tu hivi hivi, lazima mkono kuwashe kidogo. Social media zingine bana bila mtonyo kidogo. Tuja Kiswahili hakijaeleweka, unaongea Kiluguru, mwingine Kisambaa, ngoma gongana. Yeah bro.
Da, hii noma sana mzee wangu. Sasa mimi natamani sana kuwajua wasanii wako, japokuwa unanificha ficha, sababu ningewajua ningepata swali napo, lakini sio mbaya. Mimi nataka kujua wewe unafanya shughuli gani tofauti sasa na umeneja, tofauti na YT, yani nje hivyo vitu ukiwa umechisa unasema ah, okay, mimi nikiacha kufanya hivyo vitu nafanya kitu fulani.
Mimi ni businessman man. Yaani mimi ni mfanya biashara asiyependa hasara. Mimi ni kinyozi wa kimataifa. Naitwa Chuga Star One. Unajua maana hilo jina kwanza? Hakuna kama Chuga.
Ah, noma sana.
Yeah.
Sikujua before, kumbe unafanya issue za saluni eh?
Ya mwanangu mimi nanyoa, alafu sinyoi kizembe, nanyoa kwa oda. Siku kinitafuta unitie mtonyo wa maana. Mara nyingi napatikana Cutting Master, na Cutting Master ndo kama meneja yangu kwa upande huo.
Sasa wewe kama mfanyabiashara, wewe kama meneja, wewe kama IT, hivi unahisi kuna biashara ambayo ukiifanya itakuingizia pesa zaidi ya vitu ambavyo unavifanya sasa hivi? Yaani okay, mimi nawekeza kitu fulani nipate mtaji, nifanye biashara kubwa zaidi iniingizie mpunga kuliko hizi ambazo nazifanya sasa hivi.
Hakuna biashara ndogo bro. Kile unachokifanya ukikiamini na kukitia nguvu na kuwa mbunifu, lazima upate mawe bro. Yeah.
Kuna upande wa saluni umesema unanyoa. Kuna wasanii ambao ushawanyoa labda mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Wasanii wengi sana. Nishamnyoa Moni, Nimeshamnyoa Dula, nimeshamnyoa Pima Wenge, nimeshamnyoa Zairi. Hata kama ni ndevu lakini si nimemnyoa bro.
Yeah.
Wengi wengi tu. Hao ni wanangu sana ukiona nimewataja hivyo.
Yeah. Hasa mtu wa kawaida na wasanii, kuna price hapo zitakuwa tofauti au zote ni the same?
Inategemea unanyoa style gani. Ya, na kiwango chako cha pesa pia kinakuwa hivi, inategemea na muda. Mimi nanyoa kutokana na muda. Kama nakunyoa lisaa lazima mtonyo hapo kidogo, lakini kama nakunyoa dakika 15 kidogo tunalindana kitanzania.
Yeah, umetisha sana mwanangu.
Thank you Maji.
Usisahau kusubscribe, kulike